Nipige magoti nimpongeze hadharani Rais wa Muungano wa Jamhuri, mchapakazi hachoki, anayepinga nani? Ametuvusha vikwazo, nani nchi anapojenga. Flyover tunazo, daraja Kigamboni, airport imeshajengwa. Acha nikupongeze kwa Air Tanzania, zidi baba tuongeze, Air basi Bombardier, standard geji tutoe, usafiri unasinzia.
Gairo oye! Gairo safi! Asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu wana Gairo, kwanza nashukuru sana kwa makaribisho mazuri. Asanteni sana. Lakini kabla sijasema lolote mimi, inawezekana labda kuna kitu au kuna mtu ana shida kwa ajili ya wananchi hapa, basi angalau mmoja wawili aje aeleze shida za hapa. Haya, we mwanafunzi, haya mje mueleze hapa. Zungumza, zungumza.
Kwanza nashukuru kabisa Mheshimiwa Rais kwa hii nafasi. Kwanza kabisa acha nianze na tatizo kuu la shuleni kwangu nakosoma mimi. Mimi ni head boy wa Sekwao, naitwa Athumani Saidi Omari. Tuna changamoto nyingi Mheshimiwa Rais, ila changamoto kubwa kabisa ambayo inatukosi wanafunzi wako ni ukosefu wa maabara. Sisi shuleni kwetu tunatumia chumba kidogo tu kwa ajili ya kufanya experiment mbalimbali ambacho chumba hicho hakitoshi vifaa mpaka vinafanya vifaa vingi kuvunjika. Kwa hiyo tunaomba utuwezeshe juu ya hilo Mheshimiwa. Na lingine pia kwa ujumla wananchi wa Gairo tunapata tabu sana juu ya swala la maji. Hiyo ndio swala kubwa ambalo linatuumiza Mheshimiwa Rais. Pia nipende kukupongeza Mheshimiwa Rais kwa sababu ya kutufanyia elimu bure. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Tunakushukuru Mheshimiwa Rais. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa msaada wako mkubwa. Na tunakuombea kwa Mungu uendelee kuwa na moyo huo huo. Asante.
Haya, asante. Wa pili.
Mheshimiwa Rais, mimi naitwa Frenki Mbigo Mbaigwa, ni diwani wa kata hii hapa mahali tulipo. Ninakupongeza sana, sema muda wa hapa hautoshi kukupongeza, lakini kuna siku ambayo utapanga kule kuja Gairo hapa, ndipo utakaposikia mambo ya Gairo yote. Jambo la kwanza, Mheshimiwa Rais, tunakupongeza sana kwa hapa tulipo hapa kuna kama mita 100 tu. Kuna shule hapo inaitwa Sekwao iko hapo ambayo dogo huyo alikuwa ameongelea hapo. Sio muda mrefu umetupatia milioni 46 kwa ajili ya kujenga madarasa mawili pamoja na vyoo matundu 6. Kwa hiyo tu mheshimiwa tunakupongeza sana. Lakini mheshimiwa, hapa tulipokuwepo sasa hivi hapa kuna stendi hiyo hapo. Hapa ni stendi mpya, lakini mazingira unayoyaona haya ndiyo yaliyokuwepo. Na wewe kwa sababu ndio baba yetu tunayekutegemea kwenye Tanzania yako, lione stendi hii kwa jicho la upana zaidi. Maana kuna jua hapa, kuna na mvua hapa, hilo la hapa unaliona wewe mwenyewe. Lakini mheshimiwa Rais, lingine hapa tulipokuwepo Gairo hii inakuwa kwa spidi 120. Lakini kuna jambo moja ambalo tunahitaji kuliweka vizuri kwa kuhusu wale watu wanaopima ardhi. Mheshimiwa, tangia miaka 20 iliyopita hapa kwetu kulikuwa na viwanja 200 tu ambavyo vilivyokuwa vimepimwa. Lakini mpaka ninavyoongea sasa hivi zaidi ya 7,000 au 8,000 imeshapimwa tayari. Kuna mtu mmoja tu ambaye aisha kuwepo hapa na ameondoka katika mazingira magumu sana. Kama ikikupendeza Mheshimiwa Rais, na wewe ndio mwenye mamlaka kwenye hii nchi, ukiona vema huyu mtu akarudishwa ili aje amalizie kazi iliyokuwepo Gairo hii hapa, itakuwa jambo la maana kuliko maelezo ninayokuambia. Anaitwa mtu huyu anaitwa Kamomonga, yuko ameenda huko wapi, anaitwa Iringa yuko. Mheshimiwa Rais, hapa kwetu tunashukuru sana. Mheshimiwa mbunge ameyafanya yaliyo makubwa ambayo hayana mfano.
Hata hapo juzi hapo aliyoyafanya hayo hapo, hiyo maabara inayosemwa hiyo shule hiyo hapo juzi kati hapa ametoa milioni 4 kwa ajili ya kuanza kukarabati maabara hiyo, lakini maabara hiyo ina kazi ngumu sana, inahitaji sapota yako mheshimiwa, na wewe unaweza kila kitu, wala ushinde jambo lolote. Hata hivyo juzi hiyo hiyo mheshimiwa mbunge ametoa zaidi ya milioni 2 kununua mashine kwa ajili ya kutengenezea mitihani ya wanafunzi hao, na mashine imeshafika tayari.
Haya, asante sana.
Nashukuru sana.
Wewe mama, kuna mwana mama hapa alikuwa anasema mna shida. Haya, waruhusu hao akina mama wote mnakuja. Haya, njoo. Haya,
Haya, ongea Hadija.
Kwa jina naitwa Hadija Omari. Sisi nafanya shughuli ya soko mpya lipo miti mirefu Gairo. Tunaomba Mheshimiwa Rais utusaidie, mtaji hatuna, afu wateja wachache, vitu tunamwaga, ndio maana mitaji yetu inakata. Kwa hiyo tuna
mnafanizia wapi?
soko mpya lipo Shabiby miti mirefu,
Kwa nini msiende kule kwenye wateja?
ndio tumeamua kuanzisha la kwetu wenyewe hapa Gairo.
Sasa simuende ambako kuna wateja wengi. Hata hapa stendi, kwa nini mngekuwa hapa tungekula hivyo vyakula vyenu?
Tunaomba utusaidie Mheshimiwa mitaji.
Haya ni haya. Mwingine nani ambaye ana ya jumla kabisa? Haya, mama yule kule. Huyo mama, huyo mama huyo. Haya, mruhusu huyo mama. Haya. Tumewachelewesha wasafirishaji kule. Tumechelewesha mabasi. Hawa nao wana safari zao, wengine wanaenda wana wagonjwa. Kwa hiyo mzungumze haraka.
Kwa jina naitwa Angela Kibuga, ni mama hapa hapa Gairo, mfanyabiashara mgahawa. Mheshimiwa Rais, sisi tuna kero. Kero yetu kubwa pale stendi pale. Ina maana hii barabara TANROADS kuna sehemu pale center.
Stendi ipi sasa? Hii au
Hii iliyokuwa ya zamani pale chini. Yaani hii barabara ni nyembamba. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba mfanye mpango mtutanulie barabara ili malori yaendelee kupaki na sisi tuendelee kufanya biashara. La pili, Mheshimiwa Rais,
Kwa hiyo akiwa mwanaume mwembamba hawezi akakuoa.
Mimi nataka mnene kama wewe. Halafu Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Rais, mimi nina shida kitu kimoja Wizara ya Afya.
Haya, nimekusikia mtani. Nimekusikia mtani wangu hamna tatizo.
Ngoja nimalize mheshimiwa, mimi nina shida, ngoja.
Haya, mwachie, mwachie, mwachie.
Mimi hapa unavyoniona ni mgane, nimefiwa na mume wangu mwaka 2016. Lakini cha kushangaza Wizara ya Afya mimi imenikuta nafanya biashara mazingira tu mazuri. Walinikamata wakataka shilingi 50,000 faini, nililipa, nilienda kuchukua zile hela ambazo nililipa, nilikuwa napewa nani pole na majirani, ndio nimwapelekea nimwalipa faini 50,000 imetoka kwenye eda. Kwa kweli hilo mimi linaniuma, siwezi kusahau. Mheshimiwa, mimi nilikuwa kwenye msiba, nimefiwa na mwanaume. Wizara ya Afya inakuja kunipiga faini 50,000, imetoa hela ambayo walionipa wenzangu ya pole ndio naenda kulipa polisi. Mheshimiwa, kweli msiba wa hujui.
Kwa hiyo baada ya kufiwa na huyo mme uliendelea kufanya biashara?
Mheshimiwa, naendelea mpaka sasa hivi, ila
Ulifanya biashara wakati ukiwa unamuomboleza mume wako.
naendelea tu kufanya. Sasa nitaishi vipi na maisha magumu?
Sasa walikushikaje wakati ulikuwa eda?
Wao yani kipindi ambacho nilichokuwa na mume wangu, kwa sababu maisha magumu, nilitoka ndani nikafanya, watoto wangekula nini mheshimiwa, hali ilivyokuwa ngumu.
Haya.
Ningefanya nini mie unavyoniona mkiwa kama mimi ndugu yangu? Sina mbele wala nyuma, mwanaume sina, mimi mgane, watoto wananiangalia mimi, kusoma kunaniangalia mimi.
Asante.
Biashara haziendi, biashara ngumu, hali ngumu ya maisha.
Wewe ni Mruguru wa hapa au Mkaguru?
Mimi hapa ni muwee kutoka Iringa, nimekuja kutafuta maisha tu hapa na mume wangu.
Haya, Kamwene, Mnogage, Makasi, Mafaira.
Kamwene, nilikaa sana sijui mengine. Hapa sielewi mheshimiwa.
Gairo oye! Basi mwanaume umepata msukuma, mimi nitakuja nikuoe mama. Haya, na bahati nzuri Wahehe watani zangu hawa, unazungumza tu ukinionaga nimenyamaza ankusa tu sambi zako mwenyewe. Haya, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, hebu eleza progress za hapa Gairo haraka sana kwa kifupi.
Gairo oye!
Dakika moja.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Joseph Pombe Magufuli, la kwanza ni pongezi. Miaka mitano yako, miaka minne ambayo umeingia madarakani, mambo makubwa yamefanyika. Zaidi ya bilioni 16 tumeshapokea katika miradi mbalimbali. Mheshimiwa Rais, naomba niende tu kwenye changamoto tano kubwa. Hatuna mahakama ya wilaya. Wananchi hawa wanaenda Kilosa umbali mrefu wa zaidi ya kilomita 100 kupata huduma, na matokeo yake kesi nyingi za mimba tumeshindwa kuzitatua, lakini pia wale wanaotoa ushahidi wanaacha kwenda kwa sababu gharama ni kubwa. Mheshimiwa Rais, lingine la pili, hatuna ofisi ya mkuu wa wilaya. Nimejishikiza katika ofisi ya mamlaka ya mji mdogo. Ofisi ni ndogo sana na dasi anashare na maafisa tarafa ofisi. La tatu, Mheshimiwa Rais, changamoto ya maji, tumepokea mradi wa bilioni 6.6 na kuna bilioni 2 tena za mtambo wa kuchuja maji ya chumvi, lakini Mheshimiwa Makame Mbarawa alivyokuja hapa aliahidi tarehe 15 maji yatatoka, mpaka sasa hivi maji hayajatoka, na mradi huu ni karibu wa bilioni 10. Tunaomba timu maalum ya kufanya uhakiki kuangalia value for money. Mradi huu kwa kweli unatuumiza kichwa. Mheshimiwa Rais, swala lingine ambalo bado linasumbua tarafa ya Nongwe, hakuna kituo cha afya. Tarafa ya Nongwe hakuna high school. Kwa hiyo tunaomba Mheshimiwa, ile tarafa ya Nongwe pia iangaliwe ili tuweze kutoa huduma sahihi kwa wananchi wanyonge na wamaskini walioko tarafa ya Nongwe. Pia Mheshimiwa Rais, tarafa ya Nongwe hakuna barabara inayopitika mwaka mzima. Na tarafa ya Nongwe, Mheshimiwa Rais, mvua zipo mwaka mzima, kwa hiyo tuna uwezo wa kulima misimu miwili katika mwaka. Kwa hiyo tuna uwezo wa kulisha Dodoma iwapo barabara ile itatengenezwa. La mwisho, Mheshimiwa Rais, naomba pesa ikikupendeza.
Haya.
Stendi hii unayoiona ni stendi ya wananchi wa Gairo. Kulikuwa kuna stendi ambayo tulikuwa tunaitumia ya muda, lakini ikawa na changamoto ya ulinzi na usalama, ikawa na changamoto pia iko kwenye road reserve na wanaita buffer zone kwenye barabara. Kwa hiyo eneo hili ni kubwa, zina kilomita zaidi ya lina ekari zaidi ya 24. Tunaomba Mheshimiwa Rais, kutakuwa na parking ya malori, kutakuwa na jengo la kusubiria abiria wanaposafiri, kutakuwa na maeneo mbalimbali. Tukipata fedha basi tutaweza kuwakwamua wananchi wa Gairo kiuchumi, lakini pia tutaweza kuongeza mapato ya halmashauri.
Haya, asante.
Asante.
Mheshimiwa mkuu wa mkoa, una lolote la kusema?
Mheshimiwa Rais, tunashukuru sana kwa ridhaa yako ya kusimama na kuwasalimia wananchi hawa. Umefanya kazi kubwa kuanzia Morogoro, umekuja Dumila na sasa uko hapa. Tunakushukuru sana. Nikuhakikishie hali ya ulinzi na usalama ndani ya mkoa tupo vizuri. Kuna changamoto za hapa na pale, zote bado tunahangaika nazo, na kwa kweli tuko kwa ajili ya kupokea maelekezo yako. Tunakushukuru sana na tunaendelea kufanyia kazi. Mahitaji ni kama hayo, haswa kwa hapa Gairo, stendi ndio hiyo, ndio tunahangaika nayo, na mambo mengine mengi, Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Rais, ambayo tunahangaika nayo. Asante sana.
Asante. Mbunge wa hapa yupo? Hapa. Haya. Gairo oye! Mheshimiwa mkuu wa mkoa, waheshimiwa viongozi wa wilaya ya Gairo na ndugu wananchi, awali ya yote napenda niwashukuru sana kwa makaribisho haya. Sikutegemea kama nitakuwa na mkutano hapa. Mimi nilikuwa najiendea Dodoma, lakini ninyi wenyewe mmepanga mkasimama hapa kunipokea, nawashukuru sana kwa heshima hiyo. Lakini la pili, ninawapongeza sana wananchi wa Gairo. Mji wa Gairo umebadilika sana. Hongereni sana kwa maendeleo makubwa mnayoyafanya. Ukiwa kwenye mlima kule ndipo unaiona Gairo ilivyo. Imepanuka na mnajenga nyumba za kisasa. Gairo ya miaka ya nyuma ni tofauti na Gairo ya leo. Hongereni, hongereni, hongereni sana. Mimi napenda kuwathibitishia na kuhakikishia katika maendeleo mnayoyafanya, serikali ninayoiongoza itakuwa pamoja na ninyi. Ninajua changamoto haziwezi zikaisha zote siku moja. Ninafahamu mradi wa maji. Mradi wa maji nafikiri ni wiki moja wiki mbili, Waziri Profesa Mbarawa alikuwa hapa. Sasa nitafuatilia kwa waziri kwa sababu huu mradi umechukua muda mrefu. Mradi umechukua muda mrefu. Lakini nitafuatilia ili nijue umekwama wapi na mimi nitawasaidia kuwakwamua. Lakini nasema kwa dhati, Gairo tatizo ni maji, na maji lazima tuyatafutie ufumbuzi. Na mimi nawaeleza ndugu zangu wa Gairo, wala msiwe na wasiwasi. Kama kuna fisadi au kuna jipu lolote lilicheza na huo mradi, mimi siogopi kutumbua. Kwa hiyo nataka niwahakikishie, mliachie hili, mniachie nilifuatilie. Ninaenda Dodoma, nitakutana na waziri ili tujue tatizo liko wapi na ahadi yake aliyoitoa tarehe 15 bado haijakamilika. Kuhusu mahakama ya wilaya, hili nalichukua kwa kweli. Ni vyema tuwe na mahakama ya wilaya hapa, na hasa kwa sababu watu wa Gairo wanapelekwa sana mahakamani. Kwa hiyo na mimi nitawasaidia, tutakwenda kuzungumza na Mheshimiwa Jaji Mkuu pamoja na Jaji Kiongozi, tuangalie namna ya kuanza kujenga mahakama ya wilaya hapa Gairo. Hili naomba mniachie, nitakwenda kulifanyia kazi. Hili la shule, maabara ya wanafunzi, wanasema wana jengo moja tu halitoshi. Kuna wanafunzi wangapi kwenye hiyo shule ya Sekwao? Mko 800 kuanzia form 1 mpaka form gani? Mpaka form 4. Na mtashinda kweli? Basi na mimi naanzisha mchango, nitachangia shilingi milioni 5 kwenye shule yenu. Njoo wewe head boy uje hapa nikukabidhi kabisa. Mwalimu mkuu yupo? Haya, njoo na DC na mwalimu mkuu na OCD wa hapa Gairo. Na kabidhi hii milioni 5 ikaanze kujenga. Ikiliwa na ninyi mjiandae kuliwa. Hii hapa. Sekwao oye! Gairo oye! Unasikia mwalimu mkuu? Yakaanze kujenga, na kwa sababu hapa ni barabarani nitapita siku moja. Kuhusu swala la stendi, kwenye special project zenu mmepewa hela ngapi hapa? Mkurugenzi, mmepewa hela ngapi kwa ajili ya miradi mikakati?
Mheshimiwa Rais, kwenye upande wa miradi ya kimkakati hatujapewa hela yoyote kwa sababu Katibu Mkuu Hazina alisitisha kutoa pesa.
Mlikuwa na mradi upi?
Tulikuwa na mradi wa kujenga soko la kisasa,
Kwa hiyo hata stendi hamkuiweka.
ndio tulikuwa tunaandika andiko liko karibia 75% tukamilishe.
Sasa mnafikiri maandiko yote yataandikwa siku moja mtapewa? Haya, nimeelewa. Kwa hiyo kwenye mapendekezo yenu ilikuwa ni soko wala sio stendi. Nafikiri mmenielewa sasa. Kwenye pendekezo lenu lilikuwa ni nini? Soko. Kwa hiyo madiwani hawa pamoja na diwani wenu aliyezungumza hapa walipeleka mapendekezo kwenye full council ya soko, sio stendi. Nafikiri mmenielewa, lakini nimelielewa, mniachie niende nalo. Lakini kikubwa katika fedha mnazozikusanya, na ninyi mnaweza mkaanza polepole, kwa sababu nina uhakika hii stendi mtakuwa mnakusanya fedha na halmashauri mnakusanya fedha. Haiwezekani halmashauri zote 180 na kitu zijengewe stendi na serikali. Lakini nimeielewa kwamba shida ni hii, lakini mmeshindwa hata kujenga tu libanda hapa. Yaani halmashauri hii yote imekosa hata milioni 10 za kujenga banda la kupumzikia wasafiri. Kama huyo amejenga na ni raia, wala sio halmashauri. Yule mtu amejenga mgongo wa tembo pale na mlango wake mmoja, na yeye wala sio serikali ya halmashauri.
Ninyi mmeshindwa kuweka banda hapa hata la kupumzikia wasafiri. Mambo mengine ni ninyi mnatakiwa kupanga. Mnasubiri Magufuli aje wajengee? Kwa hiyo mambo mengine ni mipango yenu. Na diwani wa hapa ananiomba stendi, kumbe yeye alipitisha soko. Najua mmenielewa. Kwa hiyo halmashauri, DC, mkurugenzi, RC na watendaji wa Gairo, pangeni katika makusanyo yenu, mtoe percentage fulani, nunueni mbao, chomeka pale, au mabomba ya chuma. Ngoja niwafundishe wanavyojenga. Chomeka pale, chomeka lingine katikati, lingine pembeni, lingine huku, lingine huku, lingine huku. Pitisheni mbao juu, halafu nunueni mabati, pigeni kenji. Watu watakapokuja wakati wa mvua watajipanga pale, na wala haikosti hela yoyote. Kupanga ni kuchagua. Nitakapoona mnaanza kufanya kitu ndipo uombe. Wewe umefiwa huli, waje walie majirani. Gairo oye! Gairo safi! Nimesikia hiyo changamoto ya maji, nimesikia changamoto ya jengo la mahakama, nimesikia changamoto ya wanafunzi, lakini kikubwa ndugu zangu wa Gairo, ninawapongeza viongozi na ninyi wananchi wote kwa kazi nzuri mnazozifanya. Gairo mmeibadilisha. Nilipopita hapa mara ya mwisho na leo, mabadiliko ni makubwa. Hongereni sana. Hili nalisema kwa dhati bila unafiki. Lakini tuendelee kuchapa kazi. Mvua zimeanza kunyesha. Na Gairo ninyi ni wakulima wazuri. Chapeni kazi. Na asiyefanya kazi na asile. Na narudia hapa kuzungumza nililozungumza Morogoro. Serikali haitaingilia bei ya mazao ya wakulima. Haiwezekani serikali ikasimama pale na kuanza kupanga bei ya mahindi. Hiyo serikali itakuwa imefilisika kutawala. Kwa hiyo serikali ninayoiongoza, na nataka niseme kwa dhati, hatutapanga bei. Hatutapanga bei ya mbuzi anapopelekwa mnadani. Hatutapanga bei ya mchicha unapopelekwa sokoni. Hatutapanga bei ya tikiti maji. Hatutapanga bei ya ng'ombe. Hatutapanga bei hata ya ukwaju ukiupeleka sokoni. Na ndiyo hivyo hivyo hatutapanga bei ya mahindi. Yatajiendesha kwa soko. Na huu ni wakati wa wakulima. Pandisheni tu. Anayeona mahindi yamekuwa ya bei ya juu, aenda akalime ya bei ya chini. Tanzania tuna soko kubwa la watu milioni 450 ndani ya SADC. Lakini tuna soko pia kubwa ndani ya Afrika Mashariki, watu milioni 165. Wakulima ndugu zangu ambao ni zaidi ya 75% katika nchi hii, tumieni nafasi hiyo. Nilipokuwa Zambia waliomba mahindi. Afrika ya Kusini wanahitaji mahindi. Kenya wanahitaji mahindi. Na majirani zetu wengi. Unapokuwa na chakula wewe ni tajiri. Kwa hiyo serikali haiwezi kamwe kuingilia kupanga bei, kwa sababu bei ya mahindi inapoteremka serikali haiingilii kupanga bei ili mahindi yapande. Kwa hiyo yakipanda vile vile haiwezi kaingilia kuyashusha. Wakulima, huu ni wakati wenu. Mtaji wa maskini ni nguvu zake. Wewe lima mahindi yako, peleka sokoni, na tumeshazungumza kwamba ukiwa na kilo zako mradi zisizidi tani 10, tani 1, safirisha free, hakuna kulipia ushuru. Kuna kodi zaidi ya 100 tumezitoa kwenye mazao. Limeni, pangeni bei mnavyotaka ninyi. Ukienda sokoni ukakuta mahindi unayo wewe tu, pandisha bei, hata kama ni kilo shilingi 500,000. Anayetaka aje anunue, asiyetaka akanunue viazi au akafanya nini au akalime yake ya kuzaa haraka haraka akayale. Nataka niwaeleze ukweli ndugu zangu, tusidanganyane. Ni vile vile mtu anapopeleka mnada wake, mtani wangu Mgogo anapeleka ng'ombe, unampangia bei. Akikuta ng'ombe pale kwenye mnada hawapo, atapandisha bei. Nasema uongo? Sasa kwa nini wakulima tuwaingilie? Nataka niwaambie, nilipigiwa kura na wakulima na wafanyakazi na wafugaji na wavuvi. Nitaendelea kusimama pamoja na makundi haya yote. Chapeni kazi, na sasa mvua zinanyesha, katumieni hizi mvua kulima. Ndugu zangu, mnisamehe sana ndugu zangu wasafiri, nimewachelewesha mimi. Nawaomba msafiri salama. Lakini ndugu zangu wa Gairo ninawashukuru sana. Nitapanga siku moja nije hapa. Nitakuja hapa tukae tuzungumze vizuri. Tuzungumze vizuri. Ila kwenye hili banda ngoja nilichangie milioni 5 mjenge kwa ajili ya wasafiri hapa. Na ole zenu mzile hizi hela. Nani nampa hizi hela? Mkurugenzi. Haya, njoo na DC hapa na mkuu wa mkoa, njoo simamie hili. Hizi hapa. Nataka jengo lijengwe hapo lenye thamani ya milioni 5. Wape wote wakabidhi hapo, halafu watakoma wenyewe na hizo hela. Nataka ujenzi uanze kesho. Nataka ujenzi uanze kesho. Kwa sababu simenti ipo, miti ipo, misumari ipo, bati zipo na mafundi wapo Gairo. Gairo oye! Ndugu zangu asanteni sana, Mungu awabariki sana, asante sana.
Karudisha nidhamu serikalini, ukileta janja na tumbua. Sekta madini, umeme, maji, kero zimepungua. Elimu bure vijijini, watoto shule wanabukua. Ifikapo 2020 kura yangu wechukua. Asa tufiche ya nini, Magu uongozi anaujua. Dar es Salaam mwendo kasi, vituo vya afya kila kata. Machinga tunachapa kazi, tena huru bila shaka. Buriki utalii ameongeza, uchumi uweze panda. Serikali Dodoma inapendeza, Tanzania ya viwanda. Odadi Magufuli, cheza nikone, wasopenda wabane choo. Magumu acheni. Odadi asa cheza nikone, jembe toka Chato. Magufuli ndo rais wa wanyonge. Asa wote wa Tanzania tusimame imara.